Huyu ni Joe Ligon ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 83, ameachiwa kutoka gerezani baada ya kutumikia kifungo cha miaka 68 jela kwa kosa la mauaji ambalo imekuja kubainika kwamba alihukumiwa kimakosa. Ligon ambaye ni mkazi wa Pennsylvania nchini Marekani alikamatwa na polisi mwaka 1953 akiwa na umri wa miaka 13, yeye na watoto wenzake wawili wakihukumiwa kuwachoma visu watu wawili katika ugomvi uliotokea wakati wakinywa pombe katika mtaa wa Rodman. Miaka miwili baadaye, akiwa na umri wa miaka 15 tu, alihukumiwa na wenzake hao baada ya kukutwa na hatia ya mauaji, ambapo wote walihukumiwa kifungo cha maisha jela. Hatimaye miaka 53 baadaye, wakili Bradley Bridge aliamua kujitosa kumsaidia Ligon, na miaka 15 baadaye tangu wakili huyo alipoianza kazi hiyo, hatimaye Ligon ameachiwa huru baada ya kubainika kwamba ni kweli alihusika katika ugomvi lakini hakuwa yeye aliyeua. Kwa update zaidi mtazamaji, ni kusihi sana kuendelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.